Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja pekee cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Nikope lako sikio niweze kukumegea yaliyojiri. Ladies and gentlemen, inaonekana kwamba juhudi za Rigathi Gachagua kutaka kuliunganisha Mlima Kenya waweze kuongea kwa sauti moja zinazidi kushika mizizi, zinazidi kukubalika, licha kwamba William Ruto, Ndindi Nyoro, Kimani Ichungwah, Kithure Kindiki, Aden Duale wameweza kukataa kabisa wito huo wa Rigathi Gachagua kuunganisha Mlima Kenya. Ladies and gentlemen, wacha niweze kukueleza hili. Mnamo siku ya Jumatatu tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2024, vita, kupigana, kupigiwa kelele, vyote viliweza kushuhudiwa kipindi ambapo Kimani Ichungwah alikuwa anatoa hotuba yake upande wa Kiambu katika Wangunyu Polytechnic Launch. Hiyo ni hafla ambayo ilikuwa imeandaliwa kuweza kuzindua Wangunyu Polytechnic, shule ya kiufundi, na Rigathi Kimani Ichungwah na wengine walikuwa wamefika pale. Kimani Ichungwah aliweza kusomewa, aliweza kupigiwa kelele kipindi ambapo alikuwa anazungumza. Ichungwah pamoja na wenzake walikuwa wamefika pale kuweza kushuhudia ufunguzi wa shule ile ya kiufundi, kipindi ambapo kelele iliweza kushuhudiwa katika hafla ile, kipindi ambapo tunazidi kushuhudia kutoelewana ndani ya chama cha UDA.
Muko tayari kufanya kazi? Mtulie, tulieni, tulieni, msiwe na wasiwasi. Hata MCA ako na haki ya kuwa kwa hii mkutano, si ndio? Na wale wanamtuma, mtulie. Mheshimiwa Mwaura ako na haki ya kuwa hapa, si hata yeye amechaguliwa? Si amechaguliwa pia vile Kawanjiku amechaguliwa? Lakini asituletee fujo kwa mkutano hapa, hata kama ametumwa na naibu wa rais ama ametumwa na Wamatangi, asilete fujo kwa mkutano wa amani. Na niliwaambia jana nikiwa huko Laikipia, tunajua ile mipango inapangwa hapa Mlima Kenya ya kuhakikisha hawa wabunge hawatekelezi kazi yao. Nataka niseme sio naibu wa rais, sio governor, sio MCA, sio wewe ukiwa kijana unayetumika utasimamisha kazi ya maendeleo ya watu wa Kiambaa. Anataka fujo, tuwaambie watafute kazi huko Haiti, huko ndio watu wa fujo wako, waende wakapigane fujo huko. Sisi kama viongozi wa UDA, sisi kazi yetu ni kuzingatia yale mambo tuliambia watu wa Kiambaa na wa Kiambu tutawafanyia.
Kimani Ichungwah kupigiwa kelele, kusomewa na kukataliwa katika kaunti ya Kiambu Wangunyu Polytechnic. Kitendo hicho kinakuja siku moja peke yake baada ya kuweza kudai kwamba amepata fununu Rigathi Gachagua anazidi kumwandalia goons Nicholas pamoja na kuweza kumwandalia Kameme FM waweze kumsomea baada ya Kimani Ichungwah Kukataa kabisa Mlima Kenya isije ikaungana wazungumze kwa sauti moja. Rigathi Gachagua mwenye amekuwa akiwaomba Mlima Kenya wakuje pamoja wazungumze kwa sauti moja, aliweza kuwaambia kipindi kimoja wale ambao wanapingana na juhudi zake za kuweza kuliunganisha Mlima Kenya wasiende upande wa Western part of Kenya, wasiende upande wa Nyanza, wasiende Coast, waseme kwamba Gachagua anaeneza ukabila kipindi anaambia Mlima Kenya waweze kuungana. Badala yake waende Mlima Kenya wazungumzie kutoka pale. Kimani Ichungwah akasema kwamba sasa baada ya Gachagua kuweza kuambia kwamba kama wanataka wazungumze waende Mlima Kenya, akasema kwamba Gachagua anazidi kumwandalia goons, anaambia Kameme.
Kiongozi akisimama kuongea na raia ndio nasikia tukitishwa ati tuje tusemee Mount Kenya. Tutasema because we are elected by the people of Mount Kenya. Ati mtu apange watu hapo, ati ukiongea wakupigie kelele. Mimi nimesema kutoka hapa Mlima Kenya, panga wale wote utapanga wanipigie kelele, but I will tell you the truth as it is in broad daylight, not at night. Wewe go and mobilize Kameme and all the vernacular stations. Tuache kuchochea wananchi tukijitafutia makuu, mnasikia tukitishwa. Mimi sitatishwa na mtu kwenda kuambia watu wa Kameme wanitukane. Nimewaambia hata kesho asubuhi waniamkie. I will continue to tell you the truth as it is. And I quoted a quote in English, Mr. Speaker, you know you are in parliament, that we can never build a kingdom with somebody who is fixated with attention from the village. Hiyo sio kusema unadharau mtu mwenye yako kijiji, ni kusema huwezi kujenga nchi kama wewe bado huoni yale makubwa.
Ladies and gentlemen, baada ya tukio hili ambalo liliweza kutendeka upande wa Wangunyu Polytechnic, Ichungwah kupigiwa kelele, now Ichungwah is claiming that Rigathi Gachagua and Kimani Wamatangi organized hecklers and goons to heckle him for not supporting Mount Kenya unity, the call which is supported by Rigathi Gachagua. Kabla ya mkutano huu wa Wangunyu kuweza kuandaliwa, ndugu yetu mwenye anaitwa Peter Mwangi kutoka kaunti ya Kiambu aliweza kutuambia hivi kupitia kwa mtandao wake wa Facebook, jinsi ambavyo unaona hapo. Kabla hata Kimani Ichungwah kuweza kupigiwa kelele, Peter Wangunyu akasema hivi: Kiambaa MP Kawanjiku was to host several leaders including CS Moses Kuria and Kikuyu MP Kimani Ichungwah in Kiambaa constituency, Machata Ward, Wangunyu Village. Kawanjiku is giving them a platform to attack DP Rigathi Gachagua, who the man who bankrolled his campaign. So anatuambia kwamba Rigathi Gachagua yeye ndiye aliweza kusupport kampeni za Kawanjiku. The meeting was to start at 10 a.m. It's almost 12 p.m. All the plans had to be cut short after the villagers gave their inducible minimums. No one will disrespect the chief villager. Unajua chief villager ni nani? Ni Rigathi Gachagua. In our village, ukitaka kutusi Gachagua, enda kijiji chenu. Ehe. It's like they will have to look for another venue to attack the chief villager. Chief villager, village for villager. Unajua mbona wanaita Rigathi Gachagua villager? Rigathi Gachagua kipindi ambapo alikuwa anaendelea kuunganisha Mlima Kenya, Bwana Kimani Ichungwah aliweza kusema kwamba Kimani, yani aliweza kusema kwamba Gachagua anataka attention ya villagers, so that's why they are calling Gachagua the villager. So huyu Mwangi anatuambia kwamba tangia mwanzo watu kutoka upande wa Kiambaa walikuwa wamekataa waweze wakafika, na nielewa Kwa sababu Kimani Ichungwah na Kawanjiku walionekana kwamba wanamdharau Rigathi Gachagua. But ladies and gentlemen, in this video we want to dig deeper tuweze kuona ni sababu gani ambazo ziliweza kuchangia Kimani Ichungwah, Kawanjiku wakakimbizwa. Lakini kabla ya hapo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, piga subscription, like video, bonyeza kengele. Ukishafanya hivyo, utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi. Ladies and gentlemen, reason number one ambayo iliweza kufanya Kimani Ichungwah kukimbizwa ni hivi: ni msimamo wake kukataa Rigathi Gachagua asije akaunite Mlima Kenya. Even Peter Mwangi aliweza kutuambia hivyo, aliweza kutuambia no one will attend and respect Kimani Ichungwah for disrespecting the unity for Mount Kenya, because tunaambiwa hivi, I'm telling you guys, if someone is planning to bring Riggy G down, we shall bring them down the same way they are doing to Riggy G. We are not good in betrayal. Nasikia haya yaliweza kutundikwa kabla hata Kimani Ichungwah hajaweza kupigiwa kelele. Wakasema kwamba hawawezi kabisa wakastahimili kusikiliza yule ambaye anakataa wito wa Riggy G kuunganisha Mlima Kenya. Mount Kenya are saying that for them to be heard in this regime they have to unite. Wao waweze kusikilizwa ndani ya hii serikali, lazima waweze kufanya nini? Waweze kuungana pamoja, kitu ambacho Rigathi Gachagua amekuwa akipendekeza. But licha kwamba Rigathi Gachagua amekuwa akipendekeza kwamba Mlima Kenya iweze kuunganishwa pamoja, Kimani Ichungwah amekuwa akisema kwamba Rigathi Gachagua ameenda kutafuta attention kutoka kwa villagers. So wacha nikuulize ladies and gentlemen, Kimani Ichungwah baada ya kuweza kutusi Mlima Kenya kwamba they are the villagers, na hii leo alikuwa ameelekea kwenda kuwahutubia villagers.
That there is a famous saying which I could quote that says you can't build a kingdom with someone who still wants the attention from the village. We will not build our nation if we still want attention from our villages. Let us build a nation where we need and seek attention of the nation of Kenya, not the attention of your villagers.
Reason number two, ladies and gentlemen, as to why Kimani Ichungwah was heckled and chased, inaonekana kwamba hii one man one vote one shilling ambayo Rigathi Gachagua ana propose inaendelea kushika mizizi upande wa Mlima Kenya. Ukiweza kuangalia hata makadirio ama hata maelewano ya mkutano wa Limuru 3 ambao uliweza kuandaliwa naye Martha Karua, Kimani, not Martha Karua, Jeremiah Kioni pamoja na wengine waliweza kukubaliana kwamba Mlima Kenya wasukume one man one vote one shilling. Na inaonekana kwamba huu mfumo sasa ambao ulikuwa unasukumwa na Martha Karua, Kimani, yani Jeremiah Kioni pamoja na Rigathi Gachagua unazidi kuchukua mizizi Mlima Kenya. Watu wote wa Mlima Kenya wanaendelea kukubali ule mfumo. Kipindi ambapo watu wa Mlima Kenya wanazidi kukubali ule mfumo wa one man one vote one shilling, angalau kipindi ambapo mwalimu atakuwa anafunza darasani waweze kuangalia mwalimu mmoja anafunza wanafunzi wangapi. Kisima ambacho kimeweza kuchimbwa wananchi waweze kupata maji, kile kisima kimoja kitakuwa kinahudumia Wakenya wangapi? But now Kimani Ichungwah, William Ruto, Ndindi Nyoro, Kithure Kindiki, they are saying that the call for one man one vote one shilling is spreading tribalism in Kenya. Na nielewa ladies and gentlemen, it's spreading tribalism in Kenya. So the Mlima Kenya people, They decided that they can't listen to someone who is against one man, one vote, one shilling, ambaye ni Kimani Ichungwah.
And we must appreciate and na tupendane sisi wote kama Wakenya. Ndio maana tumesema hata huko kwetu sisi hatutaki viongozi ambao wanataka kuturudisha kwa siasa za ukabila. Tulipambana kupigana na ukabila na umaskini tangu Kenya ipate uhuru. Haiwezekani leo sisi ambao ndio watoto wa wale waliopigania uhuru wakatuambia tupigane na ukabila, tupigane na umaskini, sisi tuwe na sisi sasa tunaeneza ukabila. Tuangalie mtoto wa Matuga tuone ni mtoto kama yule ako Kikuyu. Mtoto wako Kikuyu ni mtoto kama yule ako Kakamega ama Kisumu, na ni Mkenya kama Mkenya mwingine yoyote.
Nambari 3, ladies and gentlemen, ambayo iliweza kufanya Kimani Ichungwah kupigiwa kelele, it's because of the disrespect he is showing out to the deputy president who is Rigathi Gachagua. Kimani Ichungwah anaonekana kwamba anamrespect William Ruto sana na anarespect Dennis Itumbi sana na anamdharau Deputy President Rigathi Gachagua. And that's why siku za hivi karibuni tuliweza kumsikia Kimani Ichungwah akasema kwamba hawezi akamuheshimu Rigathi Gachagua kama the senior most leader from Mount Kenya. Vile vile tuliweza kumsikia Bwana Kimani Ichungwah akisema kwamba William Ruto kipindi cha kampeni aliweza kuelekea Mlima Kenya akajitafutia kura. Kwa hivyo Rigathi Gachagua hakuweza kumsaidia William Ruto kupata hata kura moja kutoka upande wa Mlima Kenya. So Kimani Ichungwah alikuwa anasema kwamba Riggy G played no role in William Ruto's Mount Kenya campaigns. Na nielewa. Sasa baada ya Kimani Ichungwah kuweza kuyasema hayo, inaonekana kwamba wananchi waliweza kukasirika. Because ukiweza kuangalia hata huyu Bwana Peter Mwangi aliweza kusema hivi, Kawanjiku is giving them a platform to attack Deputy President Rigathi Gachagua, the man who bankrolled his campaigns. The meeting was to start 10 a.m. It's almost 12 p.m. Also, all the plans had to be cut short after the villagers gave their irreducible minimum. No one will disrespect chief villager in our village. Ukitaka kutusi Gachagua, enda kijiji chenu. It's like they will have to look for another venue to attack the chief villager. Unaona, huyu Peter Mwangi alikuwa amesema kwamba they won't tolerate someone who is disrespecting Rigathi Gachagua. The way Kimani Ichungwah anaonekana kwamba anamdisrespect Rigathi Gachagua.
Respect is never demanded through coercion. You do not demand respect through intimidation. You never demand respect through insults, by insulting other leaders. Because I have had, unfortunately, some of our leaders calling other leaders ngunias na mambo kama hiyo. Hakuna kiongozi ambaye amechaguliwa na wananchi ambaye ni ngunia.
Sisi kama watu wa eneo hili la Mlima Kenya, William Ruto alitembea hapa akituomba kura? Niokire? Ni atuhoire kura? Kwĩ mũndũ haha waheire William Ruto kura tondu nĩ werwo nĩ mũndũ? Si tulimpea kura zetu kwa hiari? So tukikwambia usituambie ati watu wa Mlima Kenya walipea William Ruto kura sababu yako, that is an outright lie and a falsehood, and I cannot associate myself with falsehoods and lies. The people of the Mount Kenya region voted for William Ruto because they understood him, they had gotten to know him, they knew he was a leader who was to lead Kenya in a better way. We never voted for William Ruto because one leader told us to vote for William Ruto.
Reason number 4 na ya mwisho ambayo vilevile ninashuku but niko 50-50, it's because of this punitive 2024 financial bill which is having punitive taxes. Ukiweza kuangalia katika mswada wa bajeti wa 2024 uko na taxes ambazo ni kali, taxes ya mkate, taxes ya magari, taxes nyingi, taxes ambazo zitakuja kufanya mafuta ya kupikia yaongeze bei. Tumeweza kumuona gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga anapingana nayo, but Kimani Ichungwah is supporting it. Kimani Ichungwah anaunga mkono this punitive finance bill 2024, wakiwa wanawadanganya wananchi kwamba watawaletea maendeleo. Kumbuka kwamba hata bajeti ya 2023-2024 waliweza kuwadanganya wananchi kwamba watawaletea maendeleo, but ile bajeti imekufa, hakuna maendeleo ambayo yameweza kufanyika, na sasa hivi wanataka kuleta taxes kubwa, na nashuku kwamba hii bajeti ambayo Kimani Ichungwah anaunga mkono ndio iliweza kufanya akapigiwa kelele vile vile. Ladies and gentlemen, tukiwa tunamalizia malizia, what is your take baada ya Kimani Ichungwah, mtu mwenye ameweza kuonekana kupingana na wito wa Rigathi Gachagua kuweza kuunganisha Mlima Kenya, mtu ambaye ameweza kuonekana kupingana na one man one vote one shilling, mtu ambaye ameweza kuonekana kumdisrespect Rigathi Gachagua, mtu ambaye ameweza kuonekana ana support punitive finance bill 2024. What is your take baada ya yeye kuweza kupigiwa kelele? Je, wana Mlima Kenya wameanza kumpenda Rigathi Gachagua aswa baada ya kuweza kuonekana kwamba ameomba Uhuru Kenyatta msamaha, amsamee baada ya kumtusi kipindi cha kampeni? Je, sasa hivi Rigathi Gachagua ameanza kuonekana yeye ndio kusema kutoka upande wa Mlima Kenya? What is your take?